Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Kitabu cha Yeremia somo la kwanza sura ya 7, ambapo leo tunamsikia Yeremia akimlilia Mungu. Anamlilia Mungu kwa sababu Mungu alishamtuma aende akawakazanie wana wa Israeli, kuwaelekeza kwamba waache dhambi watapelekwa utumwani, wasipoacha dhambi watapelekwa utumwani Babeli. Sasa watu wa Israeli walikuwa wanategemea sana watu wa Misri, wakidhani kwamba Misri watakuja kuwaokoa dhidi ya Babeli. Lakini Yeremia anawaambia hapana, msiwategemee wanadamu, ole wake yule anayemtegemea wanadamu. Anawaambia mtegemeeni Mungu. Anakazana, Yeremia amekazana, anatoa maelekezo. Lakini cha ajabu, badala ya watu kupokea ushauri wa Yeremia, watu wanapanga ajenda za siri siri kutaka kumwangamiza Yeremia. Yaani tena wanaopanga ni watu wa familia, yaani watu wa ndugu wa karibu ambao wanategemewa wawe watu wa kumuokoa. Lakini cha ajabu ni kwamba wao ndio wanakuwa wa kwanza kupanga namna ya kumwangamiza Yeremia. Yeremia anasali kwa Mungu, anamwambia Mungu, naomba unitazame. Angalia jinsi watu walivyopanga mipango ya siri wanataka kuniangamiza. Na Mungu anamsaidia. Katika somo la Injili tunakutana na jambo kama hili. Kuna mafarakano, Mafarisayo, wengine wanamshambulia Nikodemu, hata na wewe unamwamini. Kuna wanafunzi wengine wametumwa kwenda kumkamata Yesu. Wamefika kule wanakuta Yesu anaongea vizuri. Mpaka nao wenyewe wanaguswa, wanashindwa kumkamata Yesu, wanashindwa kufanya chochote kuhusu Yesu. Wanaamua kurudi kwa Mafarisayo na kutoa taarifa kwamba sisi hatujawahi kuona mtu anayeongea kama huyu. Hatujawahi kuona. Kwa hiyo sisi ni kama vile walifika kule wakamkuta Yesu ameongea vizuri, wakaguswa na wao, yani kama wokovu unataka kuingia kwao. Sasa ndugu zangu, wanaporudi wanashindwa, wanaenda kutoa taarifa, sisi kwa kweli hatujawahi kuona mtu ameongea kama huyu. Ajabu ni kwamba Yesu anahangaika kuwakazania, kuwakomboa kutoka kwenye dhambi, lakini wao wenyewe kuna watu maadui chini chini, ajenda za siri siri kutaka kumwangamiza Yesu. Tujifunze kikubwa, wale ambao watu wanatuamini. Tuchukulie kwa mfano kale katoto kachanga kanaliko tumboni kwa mama, kanamwamini mama 100%, lakini unaweza kushangaa mama akapanga mpango wa kukiangamiza, tena wa siri siri wa kukiangamiza. Kweli huyu mtoto hivi sala zake au manunguniko yake mbele ya Mungu yatakuacha salama kweli? Lakini sio hiyo tu, sio mtoto mchanga tu. Kuna watu wengine pia huwa wanatuamini, wanatueleza siri zetu, siri zao, wanatuambia imani kuna hiki na hiki na hiki na hiki, afu wewe unaenda kusema, unaenda kumtangaza. Hivi unafikiri anajisikiaje? Linda. Kuna watu ukiaminika umlinde. Mtu akikuamini kueleza siri zake, akueleza jambo lake, jifunze kukaa kimya, mtunzie heshima yake. Hata kwenye ndoa kuna wakati mwingine mume pengine anaweza kuwa na shida fulani au mke anaweza kuwa na shida fulani akakueleza kwenye ndoa. Huhitaji kwenda kutangaza kwa ndugu zake au kwenda kutangaza kwa marafiki zake. Oh, namuona huyu pengine sijui hali yake sio. Siku hizi hata hamna kitu kabisa, sijui vitu gani. Vitu kama hivyo vinaumiza mtu. Wale tunaoamini, Yeremia alitegemea watu wa familia yake wawe wa kwanza kumtetea, lakini wamekuwa wa kwanza kutaka kumwangamiza. Wapo pia marafiki zetu ambao tunawaamini sana, wametugeuka pengine wakaenda kututangaza vibaya. Wewe ujue kabisa huyu unayemtangaza vibaya akimlilia Mungu kama Yeremia, hakika Mungu hatamwacha. Kumbuka Mafarisayo walipopanga tuhuma juu ya Yesu, mwishoni walikuja kushindwa tu. Yesu alishinda tu. Mungu humtetea mtu mwema tu siku zote. Kwa hiyo leo tujifunze kuto kutangaza mapungufu ya wenzetu, lakini pia tukiaminika, tukipewa siri na wenzetu, tusiende kuzitangaza. Mtu anakuambia labda naumwa hivi na ugonjwa huu na hivi na hivi na hivi, unaenda kumtangaza, unategemea asimame wapi kwenye jamii? Unamwanika hadharani, watu wanamwona, kumbe wewe unamwona, kila mtu anagusana gusana, akipita yuko hivi na hivi na hivi. Sio jambo zuri. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi pia wale ambao tunawaonea wale waliotumwa na Mungu, tuache. Tuwapende wale wanaotueleza ukweli, wale wanaotuletea ujumbe wa Mungu. Tusipange tuhuma za siri siri namna ya kuangamiza na kuwateketeza. Tusiwachukie pia wale ambao wanafanya vizuri, walio wema. Kuna watu ambao wanawachukia watu wanaofanya vizuri, watu wanaosali. Usiwe mtu wa kuwachukia watu wanaosali. Badala yake jiunge nao, ni wajumbe wa Mungu, watakupeleka mahali pazuri. Nakutakia siku njema.